To fellowship. Mimi nataka niwashukuru vile vile kama viongozi wa sehemu hii kwa kutupatia nafasi ya uongozi. Tulikuja na rafiki yangu rais na hawa viongozi wengine, tukaomba nafasi yenu ya uongozi na mlitupatia na mkatuongezea maombi. Nataka niseme kwenu asanteni sana. Na kwa sababu ya hiyo nafasi ya uongozi mmetupatia, vile Ronaldo amesema, vile Theuri amesema, kuna mambo ya sehemu hii ambayo tunashughulikia kama serikali ili tuweze kutimiza transformation ya taifa letu la Kenya. Nakumbuka tulisema 2014 ya kwamba tutakamilisha hii Outer Ring Road ambayo ilikuwa na matatizo sana. Watu wengi, ilikuwa na msongamano mkubwa. We are at the tail end of concluding this Outer Ring Road as a means to ease the movement of traffic in this area. Na zile barabara ambazo viongozi hawa wamesema ya Mayanja Road hapa kwenu tumeijenga upya kuunganisha mpaka kule Kayole, barabara ya Kayole tumeiunganisha Spine Road. Vile vile umesikia hii barabara ya Charina tutatengeneza tena upya, barabara ya kule Mowlem kwenda mpaka Baraka na sehemu hiyo vile vile tunaitengeneza upya, na vile vile hapa Inako kupitia kwa SDA mpaka iungane na Moi Road pia tutatengeneza hiyo barabara, ndio sehemu hii yote kuwe na inapitika kwa njia rahisi. Niliwaeleza vile vile wakati nilikuwa hapa Embakasi North kwamba wa Eastern Transmission Water Pipeline pia kutoka Kabete kupitia Karen mpaka Lang'ata. Those two major arteries of water tunashughulika kama serikali, na ni vizuri niwaeleze ndio wakati Felix anaombea mambo ya maendeleo ajue ni yapi. Vile vile nataka niwaeleze ya kwamba mbali na hizo barabara tumesema za hapa, tuko na zingine nyingi. Tuliamua ya kwamba vile tunajenga barabara sehemu zingine za Kenya na sehemu zingine za Nairobi, we must specifically target Eastlands ambayo ilisahaulika miaka nyingi, na ndio tumeweka pesa karibu bilioni 4.5 ya kutengeneza hizi barabara ndogo ndogo ambazo link roads za hapa Eastlands. And we will continue to work with your members of parliament to make sure that we identify the correct priority roads so that we can attend to them and ease movement. Nairobi. Nataka nimshukuru Bwana Swagmaster, Bwana Theuri. Mara nyingi anatukaribisha hapa. Tulikuwa hapa juzi, almost 2-3 months ago. We were here on a different mission, kufungua shule na kazi zingine za maendeleo za sehemu hii ya Embakasi West. Nataka niwashukuru sana na nimekuja hapa kuungana na nyinyi katika kujenga mjengo huu. Mimi si mgeni tena sana kwenu, karibu mnanielewa ama namna gani? I'm no longer a new person, I'm not a stranger. Na Kazi hii ambayo tumekuja kufanya hapa, kuna watu wengi wako na kidogo, na sio wengi, nafikiri wachache wako na shida nayo, sababu nilikuwa nasikia wanalalamika, wanasema mbona Deputy President anaenda kanisani kusaidia kwa ujenzi, mbona anaenda kwa mama mboga kusaidia na sacco, mbona anaenda kwa bodaboda kusaidia na sacco zao. Hayo mashtaka ni ya kweli, hawajakosea, wamesema ukweli. Mashtaka kwamba mimi naungana na kanisa, naungana na mama mboga, naungana na watu ya bodaboda na wale wengine wa chini kuwasaidia, hayo mashtaka hawajakosea. Wale wananikosoa wamesema ukweli, lakini ile hawasemi ni kwamba mimi nimewahi kuwasaidia pia mpaka wakapata vyeo kubwa kubwa. Siku ile niliwasaidia wao, mama mboga na kanisa na bodaboda hawakulalamika. Sasa mbona mnalalamika? Na mimi tayari nilishawasaidia mkapata vyeo kubwa kubwa. Mbona mnalalamika tukisaidia kanisa na bodaboda na mama mboga? Surely you need to be fair. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaulize, kwa sababu ni viongozi wenzetu, ni vizuri kuwa wa kusema ukweli. Munalalamika saa ile wengine wanapata kusaidika, lakini mi nataka niwaambie, mnalalamika saa hizi eti tumepatia mama mboga pesa sijui ngapi, sijui watu ya bodaboda. Mimi nataka niwaambie, wacheni kulalamika, kwa sababu mwaka ujao tutatengeneza hazina maalum. Hatutakuwa tunatumia pesa ya kibinafsi kusaidia mama mboga ama bodaboda. Tutaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 30 katika kazi hiyo kusaidia watu wa chini katika ile program ya bottom up. Sasa sijui siku hiyo mtafanya nini kama mnalalamika saa hii na pesa kidogo hii mama mboga anapata na huyu bodaboda anapata. Siku ile tukiweka bilioni 30 ya serikali kusaidia hawa watu, mtadu? Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niseme hivi, as a leader in Kenya, nataka niwaambie marafiki zetu, neno la Mungu katika Matendo ya Mitume 20 na 35, Paulo anasema katika bidii na utendakazi mnafanya, wakumbukeni watu wanyonge. Mbona nyinyi wenye mamlaka makubwa na pesa nyingi, mbona mnadharau watu wengine wadogo? Because there are people in Kenya who have a problem with support given to the church. They have a problem with support given to Boda Boda Sacco. They have problem support given to small Mheshimiwa Rais, rafiki yangu, out of abundance of good heart, aliwaalika muje katika serikali, lakini mkafika mkakuja mkasambaratisha ile ajenda tulikuwa naye ya Big Four, kwa sababu ingetoa nafasi za kazi kwa plumbers, electricians, masons, watu wadogo, carpenters, na mkabadilisha mkasema haina haja kupatikane nafasi ya kufanya kazi ya watu wadogo. Mkatupeleka mkatuambia tubadilishe katiba ndio ipatikane kiti ya prime minister na ingine na ingine ya watu wakubwa. Surely you need to apologize to us and you need to be ashamed of yourselves. Na mimi nataka niseme hivi, hawa watu ndugu zetu hawa ni watu wa ajabu sana, ni watu wa ajabu sana, kwa sababu wakiwa huko kwa serikali walikuwa wanaibia vijana. Sasa wako upinzani, wameibia watu wagonjwa kupitia kwa ile inaitwa COVID billionaires. Sasa mkiwa serikali mnaiba, mkiwa upinzani mnaiba. And the irony of the whole of this thing is that it is only in Kenya. It is only in Kenya where the opposition pretends to run the government. And the opposition runs corruption cartels in government. And the same opposition pretends to run lectures on how to fight corruption. Surely, what an irony. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hatuwezi kushindana na nyinyi kwa yale ambayo mnataka kushindana nayo. Sisi tuko na ajenda ya kubadilisha Kenya. Tumesema tunataka kubadilisha uchumi ya Kenya, tuanzie chini kwa mwananchi mdogo, vile Biblia inatufundisha. Na mimi nataka nikueleze Mchungaji Felix Muriithi, mbali na mimi kuwa kiongozi, mimi ni Mkristo, na Biblia inasema katika Zaburi, Psalms 113 na mstari wa 7 na 8, Mungu humtoa mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu fukara na maskini wakaketi meza moja na wafalme. If there is an explanation of bottom up, it is in the scripture. It says the ordinary, poor, mtu maskini, mtu hustler, Mungu anaweza kumwezesha aketi meza moja na wafalme. That is bottom up, and that is what we are speaking about. Ni mnanielewa? So, mi nataka niwaambie hawa ndugu zetu, badala ya kusumbuka na kutuambia mambo ya zamani, oh ilienda, oh ikarudi, sijui ilikuwaje, nyinyi tengenezeni sera yenu. Sisi tumesema tunaanza na mtu mdogo, tunaanza na hustler, tukipeleka juu. Nyinyi mtuambie yenu mnaanzia wapi, ndio twende tushindane, wananchi waamue. Don't come to us na hekaya ya Abunuwasi, Alfu Ulela Ulela, Mambo ya kitendawili, tuambieni ajenda yenu ni gani? Na mimi niliwaonya, niliwaambia hawa wangwana, they are rudderless, they are planless, they are agendaless. Ndio mnaona hata saa hizi hawajielewi kama wako serikali ama wako upinzani. That is, and I warned you earlier that that is the category of people we are dealing with. Lakini tutawaombea Mungu. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nilikuwa tunataka tujieleze ndio Wakristo wajue ni wapi tunaenda kama viongozi, na ajenda hii ambayo tuko nayo ya kuinua mtu mnyonge tutaiendesha namna gani. Kwa hivyo Mchungaji Felix, rafiki yangu Ngotho, vijana wa Umoja PCEA na Wakristo wote, mimi nimefurahi sana kuwa kati yenu na nimekuja kuungana na nyinyi katika hiyo kazi mumetuitia ambayo wengine wanalalamikia. And I wish they were here to listen to Mchungaji Felix. I wish they were here. Mchungaji Felix alisema hakuna ibada ambayo inakamilika bila ya kutoa. Ama ulisemaje mchungaji? Ama ni namna gani? Eh? Na akatuambia usiende uka hang around mtu mwenye hana network, eh? Mtu wa mshenee tu mshenee, akimaliza mshenee anakuambia kitendawili, akimaliza kitendawili anakuambia alfulela ulela, akimaliza hiyo anakuambia hekaya Abunuwasi, dunia yako itaharibika. Ndio Bishop amesema tuachane na mulisha. Mwaura. Haya, simama hapo Mwaura. Wewe ndio mwenye kupokea.
Eh, huyu ndiye anapokea. Ukiwa na ngozo wako.